Karibuni katika sehemu yetu ya pili ya hadithi yetu iitwayo Njia ya Moyo. Masalinga alikaa chini ya mti mkubwa karibu na shamba lake la mahindi, mawazo yake yakizunguka kama upepo mkali wa jioni. Alijua kwamba moyo wake ulikuwa kwenye mtihani mkubwa wa kufanya maamuzi mazito sana. Hakujua kwa nini, lakini kila mmoja wa wapenzi wake alihisi kuwa na nafasi maalum katika maisha yake. Alikuwa bado anafikiria wakati sauti ya Anna ilimrudisha kwenye hali halisi. Masalinga, mbona umekaa hapa peke yako? Kuna jambo linakusumbua eti Masalinga? Anna alikuja akiwa amevalia blausi ya rangi ya samawati na sketi ya kijivu, akionekana mwenye tabasamu la kawaida, lakini macho yake yakiwa na miale ya wasiwasi. Ah, Anna, nilikuwa nafikiria tu kuhusu maisha, alijibu kwa sauti ya chini huku akijaribu kuficha wasiwasi wake. Anna aliketi pembeni yake yeye Masalinga, akiegemea kwenye mti. Kila mara unaposema maisha, najua kuna jambo kubwa zaidi nyuma ya hayo maneno. Haya, niambie Masalinga, ninaweza kusaidia? Masalinga alitabasamu kidogo, akiona jinsi Anna alivyokuwa makini.
Ni vigumu kuelezea Anna. Wakati mwingine najihisi kama ninajaribu kusuluhisha fumbo ambalo hata sijui lina funguo gani kwa kweli.
Anna alinyamaza kwa sekunde chache kabla ya kusema, kuna mambo mawili tu ambayo yanakufanya uwe hivi Masalinga, ama ni kazi yako au ni sisi. Masalinga aligeuka kumtazama Anna, macho yake yakiwa na mchanganyiko wa mshangao na aibu.
Sisi? Sijaelewa, unamaanisha nini Anna?
Anna alicheka kidogo. Masalinga, unadhani hatujui? Mimi, Jane na Maria tunajua jinsi unavyohangaika kati yetu. Hatusemi kwa sababu tunakupenda, lakini ukweli hauwezi kufichika milele. Maneno ya Anna yalimuingia kama kisu. Hakujua kwamba hisia zake zilikuwa wazi kiasi hicho.
Anna, sijui niseme nini. Kiukweli, moyo wangu unawapenda wote kwa namna tofauti, lakini sijui kama ninaweza kufanya uamuzi sahihi.
Anna aliweka mkono wake kwenye bega lake kwa upole. Hakuna anayetarajia ufanye uamuzi sasa hivi Masalinga. Tunataka uelewe tu kwamba muda unakuja na uamuzi hautaweza kuepukika. Lakini kwa sasa pambana na kazi zako na maisha yako. Mapenzi yanahitaji subra, unanielewa Masalinga? Masalinga aliinamisha kichwa chake kwa aibu.
Asante Anna, wewe ni rafiki wa kweli sana.
Anna alitabasamu kwa upole. Naweza kuwa rafiki, lakini kumbuka, bado ninatarajia zaidi ya urafiki siku moja Masalinga. Nakupenda sana, nakupenda sana Masalinga. Walicheka kwa pamoja, lakini Masalinga alijua kwamba hali hiyo haikuwa mchezo. Moyoni mwake alipambana na wimbi la hisia. Je, wakati wa kufanya uamuzi ulipokaribia, moyo wake ungelimuongoza kwenda kupenda upande gani? Moyo wake yeye Masalinga ungemuongoza kumchagua nani kati ya hao watatu? Alikuwa bado akijaribu kuelewa maana ya maneno ya Anna, lakini hakuwahi kuwa na wakati wa kutafakari zaidi. Masalinga alijua kuwa wakati ulikuwa unakwenda kasi sana, na leo ilikuwa ni siku ya shambani ambapo kila kijiji kilikusanyika kufanya kazi za pamoja, kusaidiana na kujenga jamii yao. Masalinga alikusanyika na watu wakiwa wanapanga shughuli za mchana. Alimuona Jane akichangamka akiwa na tabasamu kubwa, akizunguka na wanawake wakiwa wanajiandaa kuanzisha shughuli za kuchimba shamba la mahindi. Masalinga alijivunia sana kumuona Jane alivyokuwa akijaribu kutosheleza mahitaji ya kila mmoja. Masalinga alimkaribia Jane akijua kuwa alikuwa na maswali mengi ambayo alitaka kumwambia, lakini alijua kuwa ilikuwa ni changamoto kubwa kuzungumza naye. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni wakati ambao Jane alikuwa yuko busy sana.
Jane,
alisema kwa sauti ya chini,
kuna jambo ambalo sijui nifanye nini, lakini najua kuwa wewe ni mmojawapo wa watu wanaoweza kunielewa.
Jane alimtazama kwa macho ya upole akimwambia kwa utulivu, Masalinga, Najua kuwa unapitia majaribu makubwa kwa sasa, lakini sikufichi, moyo wangu umekufahamu sana. Wewe ni mmoja wa watu wa ajabu, na sijui kama kuna mwingine kama wewe. Licha ya hayo yote, lakini wacha tuzungumze kwa dhati kabisa. Kila mmoja wetu ana matumaini na hayawezi kutimia bila wewe kufanya maamuzi. Tunakutegemea sana Masalinga. Masalinga alinyamaza kwa sekunde kadhaa akitafakari maneno yake.
Nashindwa kuchagua. Kila mmoja wenu ni wa kipekee sana, lakini sijui kama naweza kuwa na furaha na mmoja wenu. Hivi karibuni nitahitaji kuchagua, lakini moyo wangu unafanya kila kitu kuwa vigumu. Yaani kiukweli nashindwa kuelewa, nashindwa kabisa.
Jane alicheka kwa upole. Masalinga, kama unavyojua hatufai kuwa na wapenzi wengi, lakini ukichagua mmoja wetu, tunataka uamini kuwa tuko tayari kukusaidia kwenye kila jambo. Hata kama bado hujaamua, sisi tutakupenda, tutakubali, lakini hakuna cha kudumu bila uamuzi. Inabidi uamue Masalinga. Masalinga alijua kuwa alikuwa kwenye wakati mgumu. Kwa muda mrefu alidhani kuwa kila mmoja wao alijua hisia zake, lakini aliishi kwa matumaini ya kuwaingiza kwenye uamuzi wake. Muda ulivyoendelea, aliona Anna na Maria wakikusanyika na wakisogea karibu yake. Anna alijua kuwa alionekana kuwa na hamu kubwa ya kumsaidia, lakini alikuwa na roho ya ujasiri. Lakini Maria alikuwa kimya, akimwangalia kwa macho makali ya kujua kwamba alijua alichokuwa akifikiria. Kila mmoja wao alikuwa na matumaini ya kuona Masalinga akifanya uamuzi, lakini Masalinga alijua kuwa wakati wa kufanya uamuzi ulikuwa ukikaribia. Hata hivyo, alijua pia kuwa anaweza kupoteza mengi katika safari hii ya moyo wake, lakini alijua na alikuwa tayari kuchukua hatua yoyote ili kupata amani ya kweli. Usiku ulikuwa umetulia, lakini ndani ya nyumba ya Masalinga akili yake ilikuwa ikikimbia mbio zisizo na mwisho. Alikuwa amekaa kwenye kigoda chake akishikilia kikombe cha kahawa ya moto, macho yake yakiangalia nje kupitia dirisha dogo. Alifikiria kuhusu Jane, Anna na Maria, kila mmoja akichukua sehemu maalum kwenye moyo wake, lakini bado uamuzi ulikuwa mzito kama mawe. Kila mmoja wao alileta kitu tofauti katika maisha yake. Jane alikuwa mwenye huruma, akionyesha upendo wa kweli ambao ulikuwa wa kipekee. Anna, kwa upande mwingine, alikuwa mwenye akili na mwenye maono, akimsukuma Masalinga kufikiria mbali zaidi ya uwezo wake wa sasa. Na Maria alikuwa ni mwanamke aliyekuwa jasiri na mwenye uhuru wa kipekee. Alifanya Masalinga ajihisi kama anaweza kushinda dunia. Alijaribu kufikiria ni nani kati yao angeweza kuwa mwenzi wake wa maisha, lakini kila mara alijikuta kwenye mtego wa hofu. Je, nikimchukua mmoja, aise, sitakuwa nimewaumiza wengine wawili? Je, moyo wangu utakuwa na amani au majuto yataishi nami milele? Sijui nifanyeje. Kuna mtu nje alikuwa akigonga mlango, lakini Masalinga hakumsikia kwa wakati kutokana na mawazo aliyokuwa nayo. Alipofungua mlango, alikuta ni Maria akiwa amevalia blouse nyepesi ya kijivu na sketi ya rangi ya zambarau, macho yake yakiwa na muonekano wa kushangaa. Masalinga, samahani ya kusumbua usiku wote huu. Unaweza kunipa dakika chache tuzungumze?
Karibu Maria, karibu. Hapa ni kwako pia. Unaweza kujisikia kuja muda wowote na unaweza kuzungumza na mimi muda wowote utakao.
Wote wawili walikaa kimya kwa sekunde chache kabla ya Maria hajaanza kuzungumza. Masalinga, najua kwamba upo kwenye hali ngumu. Najua kwamba una nafasi kubwa ya kufanya uamuzi mgumu, lakini nataka tu uelewe jambo moja. Nataka wewe uwe na furaha. Sijali nitakapokuwa kwenye maisha yako. Sijali kama utaamua kufanya uamuzi wowote. Sijali chochote. Ninachotaka ni wewe uwe na furaha, lakini sitaki uishi kwa majuto Masalinga. Fikiria mara mbili, fikiria kwa kina mpenzi. Umenielewa Masalinga? Maneno ya Maria yalimgusa Masalinga kwa kina.
Asante Maria,
alisema kwa sauti ya chini.
Lakini si rahisi.
Siwezi kufikiria wewe peke yako bila kuweza kuhusu Jane na Anna. Yaani kiufupi nashindwa kabisa nimfikirie nifanyeje, yani nashindwa. Maria alitabasamu kwa uchungu. Najua hilo, lakini kumbuka Masalinga, kila uamuzi una gharama. Unachotakiwa kufanya ni kufuata moyo wako. Usijaribu kufurahisha kila mtu kwa sababu huwezi. Furahisha moyo wako Masalinga. Masalinga alimwangalia Maria, macho yake yakiwa yamejaa shukrani, lakini pia yakiwa yamejaa machozi kwa mbali sana. Maria, wewe ni wa kipekee. Asante kwa maneno yako, yatanisaidia kwenye safari hii. Lakini kiukweli najutia, najutia sana Maria. Maria alisimama na kumgusa bega kwa upole kabla ya kusema, nitakuwa hapa Masalinga, bila kujali utakachochagua. Alimsindikiza Maria kutoka mlangoni, kisha Masalinga alijua kwamba safari yake haikuwa tu kuhusu mapenzi, bali pia kujua kile alichokuwa anakihitaji katika maisha yake. Ni safari ngumu sana kwa Masalinga, na hilo alijua na alilielewa.